Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. Tunahakikisha wanapata watu wa kuwashika mkono, kuwasikiza, kufanya kazi pamoja. Na kama ni vipaji, tunahakikisha wanapata support. So leo, unajua mambo yetu ya show ni kwenda street after street, hood after hood, tukitafuta wasanii. Lakini leo tuko na mgeni ambaye anafahamika kama
Yeah. Okay, naitwa Wiki Vini ama Vini Wiki.
Wiki Vini ama Vini Wiki.
Vini Wiki. Yeah, Vini, lakini Vini Wiki sana sana, Vini Wiki.
Awesome, awesome.
Yeah.
So, Vini Wiki ama Wiki Vini ni nani?
Okay, Vini Wiki ama Wiki Vini. Mi ni musician, songwriter na producer.
Awesome, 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 awesome.
But sana sana, sana sana mi ni producer.
Ah, awesome.
Kwa music producer.
So leo wacha tukukute kama producer, kwa sababu vibe yetu si uapproach tu hao watu ambayo wanajaribu kushika vijana wetu mkono.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanataka kuhakikisha kani vijana wetu hawachi hizi vipawa zao, wanaanza kufanya mambo ingine. Unajua ukilegeza kuwasaidia wanaanza mambo ingine.
Yeah.
So wewe unafanya production ya aina gani?
Okay, production nafanya mziki zote. Ya mziki, nafanya production ya mziki zote, bado nafanya videos. Yeah. Gengeton, gospel, ngoma tu yoyote ile.
Awesome. Ah, vizuri.
As long as unajua kuimba.
As long as unajua kuimba. Na tukizungumzia mziki,
Yeah.
unafanya wasanii, tuseme okay, wasanii. Wasanii ni uko na wasanii kama wangapi hivi?
Okay, wasanii siwezi sema niko na wangapi, juu ni wengi. Naweza sema niko na wasanii tu wengi. Lakini sasa nimewaweka kwa groups.
Uko na wasanii wengi?
Nimeweka kwa groups, mpaka nimeweka kwa groups ndio at least nitofautishe, unaona? Wako wengi, wako wengi.
Sa nao wasanii wewe hufanya aje kazi nao? Ni watu rahisi, ni warahisi ukifanya kazi nao ama ni kuna nini, ni watu wa kukusumbua?
Ah, ni warahisi. Wanisumbui, ni respect tu yani.
Eh.
Eh, respect.
Awesome, awesome.
Pata mtu ni mjitu lakini akiniona tu mimi ananipea tu heshima yangu hivyo. Tunafanya tu job.
Kwa hivyo ni
Yeah.
vile mnakaa na hao wasanii, ni wasanii pia wako na nidhamu, ni wasanii pia wanasaidiana.
Yeah.
Kwa sababu wewe nimeona umeshika wasanii wengi mikono. Hao wasanii pia wao unawafunza kusaidiana, si ndio?
No. Yeah. Ndio.
Sasa na hao wasanii ambao tunazungumzia wanafanya miondoko tofauti ama ni mziki tu, mziki wa mwondoko tu moja?
Ah, wanafanya tofauti. Kuna wenye wanafanya gengeton, hizo ndo wanafanya sana. Kuna gospels, kuna wenye wanaimba R&Bs, hip hops. Sa hip hop ndo nimeona tena wanakuja tena sana. Hip hop na gengeton, hip hop na gengeton hapo ndo
Awesome. Awesome, awesome. Kuna nini uzito?
kuna uzito hapo.
Sasa hawa wasanii ama kwa wasanii ama industry ya Kenya, unaona ni nini ambayo tufanyi ambayo tunafaa kufanya?
Yeah.
Ni wapi tumeshuka na uzito? Ni wapi tunafaa kurekebisha? Ni wapi hatufanyi vizuri ndio tunafanya wasanii wetu hawapati recognition ambayo inafaa?
Yangu. Kusupport. Hiyo support ya wasanii wanatakanga wapati hiyo support yenyewe. Eh, ndio maana unaona wasanii wako chini. Kenya wasanii wako chini. Juu hawana support. Kama huko nje. Unajua huko nje watu wako na support.
Unaweza sema hao wasanii wanachagua mziki ama I mean wasikizaji, sorry.
Wasanii support.
Wasikizaji wanachagua mziki.
Kuna wasikilizaji, hiyo ni kweli. Kuna mwenye mtu huwezi ekea gengeton. Akwambie ni mziki anataka kusikiza, unaona?
Kuna mtu ukiwekea gospel hapo mnakosana, unaona?
Na sasa ndio tumeuliza ni wapi wasanii hawafanyi wameshuka na uzito, ni upande wa wasikilizaji ama ni wasanii? Kwa sababu ukisema inachaguliwa, kwa sababu mziki inafaa isikizwe na kila mtu.
Ah, ni kote.
Kama unataka isikizwe na kila mtu, si lazima isafishwe?
Ni kote, ni kote. Ni kote juu unaweza pata msanii asupport msanii mwenzake. Unaweza pata bado wenye wanasikiza wasupport wasanii wenyewe.
Ah, so pia kuna greedy na selfish.
Selfishness.
Hiyo selfishness, yani wasanii hawataki kushare.
Mtu anaona ameomoka, anaona
Akipata information valuable, yani ya kusaidia huu msanii, ataki, anataka huu msanii aumie, anataka apitie uchungu kaa yeye alipitia uchungu, hataki huu msanii aomoke.
Ndio. Ndio. Inakuanga tu hivyo.
Lakini show yetu, unaona wase wanacheki, hao ni wale wase wanapenda kusupport, hao ni wale wase wanapenda kushika wale wasanii wengine mikono.
Yeah. Yeah. Okay, hata mimi nimesupport. Mimi nimesupport wa vijana wengi. Unapata mtu anakuja kuimba, anadanganya leta pesa, anaenda mitini kabisa, anapotea kabisa kabisa. Anakaa tena, anakaa tena, na anarudi tena. Anaona, nilipotea, nilipotea, vitu kama hizo, unaona? Na huwezi pata tumchukia ati nini, tuna bado tunapiga tu kazi.
Ah, kwa hivyo tuseme hiyo tuiweke pande ya challenge.
Bado tunapiga tu kazi. Hiyo ni challenge.
Hiyo ndiyo challenge.
Hiyo ndio challenge.
Challenge ni wanakufanyia challenge ingine ni kaa gani basi?
Challenge tena ni mingi. Tena ni mingi. Ma license vitu kama hizo.
Oh, ma license.
Yeah, ma license bana, pesa bana, kuchukua license bana, hiyo do.
Oh, license iko juu.
Tunakanyagiwa mbaya.
Wewe unaona ni wapi mnafaa kusaidiaje kama maproducer?
Hiyo pesa ya license kiasi ikatwe kiasi, unaona?
Oh, ikato kiasi. Ndio.
Kwenye wameomoka ni sawa, myu wachajiwe hivyo wenye wanachajiwa, lakini wenye bado wako chini, hiyo license do watoe hiyo do.
Awesome, awesome.
Hata wafai kuchaja, watoe tu. Watoe hiyo license kabisa.
Awesome, awesome.
Yeah.
Lakini job nimeona unafanya fiti.
Yeah.
Lakini mtazamaji bado hajakemba kazi yako. Lakini ni producer ambaye anajituma, ni producer ambaye ameshika vijana wengi mikono. Kama vile nimekuambia hapo nyuma, ni show yetu inakuanga kusaidiana. Kama ule mtazamaji ambaye anatuona saa hii, akiona unafanya kazi mzuri, akiona unashika wenzako mikono, lazima ata support. So the show is all about supporting, kuhakikisha tunashika wenzetu mikono, wanapata masikio ya kuwasikiza. Na jambo lingine ni kunajua kuna wasanii ambayo wamejaribu hii sanaa ya mziki, imefika mahali wakakufa moyo, wengine wameshindwa kuendelea. Unaweza waambiaje wewe?
Enyewe usikufe moyo, jitume. Kuna kitu inaitwa jitume. Ukijituma msee una make it.
Au una make it tu?
Una make it. Jitume tu, hata kama u make it, wewe jitume tu, jitume tu ile kabisa. Itajileta tu yenyewe.
Kujaribu ndio kuweza.
Yeah.